Raha uhondo wa ngoma, mtazamaji uingie kati ucheze. Basi nami nakukaribisha tuje kulicheza goma kupitia Chekecha, na hii hapa ni Epic TV ambapo tunakwambia si ya kikawaida. Nahodha ndo niko hapa, Zakia binti Rahimu, utakuwa hujakosea zaidi, kwani siku zote nakwambia hadhi yangu ina thamani kuliko unavyodhani. Mimi na wewe hatuendani abadani asirani. Kama ilivyo ada, tunakuwa na mambo mengi umndani. Nitakupa mtetemo wangu wa leo bila kusahau kibarazani pale tutapata kuchambuana, tutapata kuelimishana, tutapeana mambo kadha wa kadha.
Epic TV, si kikawaida.
Nipende kukuambia mtazamaji wangu usiache kusubscribe channel yetu YouTube kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Nenda pale subscribe upate habari mpya mbalimbali. Pia usisahau kwenda Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Like, to follow, to comment. Kikubwa usivunje sheria ya nchi tu, unaambiwa jimwamba fai. Na ile time ya kwenda kukupa mtetemo wangu wa leo ndo hii hapa imewadia. Na mtetemo wangu wa leo unajua unatokea wapi? Unaambiwa mama na mwana. Na msemo wangu wa leo unatoka kwa bibie Zuchu, ukimuita Zuhura Othman utakuwa hujakosea zaidi. Akiwa na mama yake Malkia wa Mipasho nchini Tanzania, Khadija Omar Kopa, wanakwambiaje mauzauza. Unaambiwaje usiofunzwa kwenu basi ulimwengu utakufunza. Wewe unaisema wao linakulipia kodi, shogangu, hizo enzi zilipitwa na wakati. Wenzako tulikopo toka enzi za Togo, wewe soda zimekuja juzi, basi naona unajikuta wa mjini. Wala haipendezi hiyo. Nakwambia mauzauza mjini tunakuona mauzauza tu, wala hakuna jipya unalolifanya, hakuna la ajabu unachokifanya mpaka tuanze kukushangaa, tuanze kukujadili, tuanze kukuongelea, wala yote unayofanya kwetu tunaona mauzauza tu. Na hayo ni maneno kutoka kwa Zuchu akiwa na Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho nchini Tanzania. Mama na mwana, kazi moja matata sana ilikuwepo hiyo. Basi na huo ndo mtetemo wangu wa leo, na hii ndo Chekecha ya Epic TV, si ya kikawaida.
Epic TV, si kikawaida.
Wanakwambia kuvaa dela si kazi, kazi kulikamatia. Na ile time ya kibaraza ndio hii hapa kupitia kwenye Chekecha na Epic TV ambapo tunakwambia si ya kikawaida, na kama unavyoniona sipo kikawaida. Na leo kibaraza cha leo bwana, tumekuja kitofauti zaidi. Leo nipo nahodha kama nahodha. Leo usukani nimeukamatia mwenyewe, kama unavyojua bila nahodha meli haitii nanga, bila nahodha meli haingii majini. Kwa hiyo leo kwenye kibaraza nipo mimi kama mimi, Zakia binti Rahimu, ukiniita utakuwa hujakosea zaidi. Siku zote nakwambia hadhi yangu ina thamani kuliko unavyodhani. Mimi na wewe hatuendani abadani asirani. Ehe, ndo leo time ya kibaraza ndo hii hapa. Na leo kwenye kibaraza tunataka tuwaambieni nyie, wanawake kwa wanaume, dada kwa wakaka, mama kwa wababa. Kuna tabia siku hizi zimezuka mjini hapa. Watu tunafika misibani, tunaacha kufata kilichotupeleka, tunaanza kazi ya kwanza. Tunafanya msibani ndo sehemu ya kwanza kuongelea marejesho. Msibani ndo sehemu ya kwanza kusema fulani hajapendeza, fulani kapendeza. Msibani yani ndo tumekuwa tunaifanya sehemu ya msiba, yani sijui ndo kama kituo sijui cha maongezi tuseme, sijui hata stendi ya daladala yenyewe hatuongei maneno kiasi hicho. Kwa hiyo tunataka kuambieni nyewe wenye tabia zenu hizo. Juzi kati nilienda msibani, mtu kuanzia kafika mpaka, yani kuanzia kafika tu anaanza chakula tayari, muda msosi bado. We msibani umeenda kufuata msosi, umeenda kutoa pole. Leo hii limemkuta mwenzako, kumbuka leo lako, kesho la jirani yako. Kesho, kesho, kesho na kesho kutwa limekukuta wewe. Mimi na mimi nafika pale naanza kuulizia chakula, naanza kuelewa marejesho yamefanyaje, sijui kitu fulani kimefanyaje, utapenda? Hutopenda. Kwa hiyo naomba usipende kumfanyia baya mwenzio kama wewe hulipendi. Usipende kufanya ovyo kwenye jambo la mwenzio kama wewe pia hupendi kufanyiwa. Hii tabia hatuipendi, hasa upande wa kina dada. Wakina dada jamani, tumekuwa na tabia za ovyo.
Wakina dada tumekuwa na tabia ambazo hazieleweki mjini. Tunaombeni hizi tabia tuziache. Tunapofika msibani, umefika pale, toa pole, saidia saidia kazi. Na watu kama hao hata kazi hawasaidii msibani. Nipende kuwaambieni kabisa, tunawajua tabia zenu. Mkifika nyie tena mkae chini, mtafute sehemu tena mwanze kuongelea tena, mseme fulani hajapendeza, fulani analia sana, msiba ndio umemgusa kumshinda mfiwa. Inahusu ndio msiba ushanigusa nalia sana. Kwani lazima nawe ukitaka lia? Kwa nini lakini tumekuwa tunaingiliana mambo mjini? Kwa hiyo naombeni jamani, kila mtu afanye shughuli yake kwa wakati wake. Tunapofika kwenye misiba jamani, tufanyeni kilichotupeleka. Mambo ya kwanza kuangalia fulani, oh, yule sijui kafanyaje, yule sijui kafanya kile, yule sijui kaenda kushoto, yule kaenda kulia, hivyo sio viwapeleka. Tufikeni msibani tuangalie vilivyotuleta. Unafika msibani, kwanza msiba umeanza mpaka unakwisha, hata mfiwa hujaenda kumtembelea pale kumtolea pole, mfiwa hujaenda pale kufanya chochote, lakini wewe kazi ukifika, muoneni yule kidela alichokivaa kile kidela alikivaa jana kile, haihusu. Mimi nimekuja msibani nitoe pole kilichonileta, nisaidie kazi moja mbili tatu, nipike, nioshe vyombo, nijishughulishe. Kesho na mimi kesho kutwa limenikuta mimi, naye ashindi kuja kwangu kuja kunisaidia. Kwa hiyo unapofika msibani, unapofika sehemu mkaanza kukaa makundi tena kuanza kuongelea watu, hizo tabia hatuzipendi. Mbona mkifika maharusini hamfanyi vitu kama hivyo? Mimi mkifika maharusini mnajituma, mnajishughulisha. Mama nakwambia mtu saa 12 kamili yupo eneo la tukio. Lakini mnapofika msibani ndio mnaanza kufanya sehemu, siku hizi ndio mnafanya sehemu ya kuulizia na marejesho umepeleka hujapeleka. Msibani siku hizi imefika sehemu ya kuanza kuulizia, unataka tena ujue ukoo mzima. Siku zote ulikuwa wapi hujajua ukoo wa mfiwa? Leo hii ndio ufike msibani uanze kuelezea, yule ndio mtoto wa babake mkubwa. Mbona yule naye hivi? Mbona yule kimekwenda? Fanya hizo kazi ikiwa msiba hujatokea. Huku hatutaki kusikia hizo tabia. Tunataka tu jamani tufike msibani tufanye vilivyotupeleka. Tutulie jamani, tutulie jamani msibani. Alafu wakina kaka na nyie. Juzi msibani ndio imekuwa sehemu ya kwanza kumuulizia Ronaldo. Msibani ndio imekuwa sehemu ya kwanza kuulizia Messi kafanya nini. Msibani ndio imekuwa sehemu ya kwanza kuulizia oh, sijui Manchester ilifanyaje. Jamani hizo tabia hatuzipendi wala hatuzifagilii. Wakina kaka tena nyie ndio bora, sisi tunakaa pembeni, nyie ndio mnavuta viti kabisa. Sasa inginepo mnakaa na wafiwa karibu kabisa, mnavuta viti tena mnakaa tena. Ronaldo alifanya kile. Messi alienda kule. Jamani hizo tabia hatuzipendi jamani, tuishi kwa kuangaliana mjini. Leo limekukuta wewe, kesho litamkuta mwingine. Una chochote basi wewe nenda tusaidia, mradi tu jamii kuone fulani yeye alienda pale, kesho na kesho kutwa nayo limekukuta, usibaki unaangalia chini. Na sisi tutaenda pale tutafanya moja mbili tatu, lakini unapofika tena pale wewe unaanza kuongelea, unataka kuijua familia ya ndugu, ndio pale pale unataka kuijulia, unataka kujua marejesho ya mwenzio, karejesha hajarejesha, unataka kujua mwenzio ana malini, unataka hizo tabia hatuzipendi wala hatuzifagilii mjini. Leo kibarazani jamani, tulikuwa tunaongelea wakina dada, wakina kaka, mama na wamama, yani wakubwa kwa watoto. Hizo tabia mnazo. Kwa hiyo mkome, mziache hizo tabia, hatuzifikirii jamani, mziache kabisa, hatutaki kusikia hizo tabia tena. Kesho na kesho kutwa nikienda tena msibani nikizikuta, jamani, tutakuja kupeana madegedege ya ukubwani. Habari ndio hiyo. Na chekeche ya leo kama ilivyo ada tulikuwa na mtetemo, na mtetemo wangu wa leo nilikupa kutokea kwa Zuchu pale akiwa na Malkia wa Mipasho mchini Tanzania, Mama Khadija Omar Kopa alikuwa anakuambia mauzauza. Na mauzauza yenyewe ndio kama haya msibani. Unaenda msibani unaenda kufanya mauzauza, unaacha kilichokupeleka, unaenda kuonyesha watu mauzauza tu ya pete. Langu ndio lilikuwa hayo leo kwenye kibaraza jamani, na nilikuwa nahodha leo kama nahodha. Nimeushikilia usukani vizuri kabisa. Unaambiwa siku zote bila nahodha meli haitii nanga. Zakia binti wa Rahimu utakuwa hujakosea zaidi. Siku zote nakwambia hadhi yangu ina thamani kuliko unavyodhani. Mimi na wewe hatuendani abadani asirani. Na siku zote nakwambiaje, ukijifanya wewe una shombo sana, basi jua wengine bahari ndo makazi yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu YouTube kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Instagram, Facebook pamoja na Twitter, Epic TV Tanzania. Pale tu comment, like, tu follow. Maujanja yote unapata kule kule. Epic TV si ya kikawaida.
Epic TV si kikawaida.